Shika neno tulipewa neno makubwa. Ile tabia ya kuchangia harusi, mnahakikisha mmezila zote mpaka mnaingiza deni. Hiyo ilikuwa agano la ngapi? La kale. Hatutaki kabisa. Ili mradi wazazi wamekubali, Mungu amewakubali, amewatoa, kanisa limewabariki, jeshi lote la ufalme wa Mungu limesema mbarikiwe, imeisha. Hata tukaenda pale bombani tukabadilisha maji kuwa damu ya msamaha tukanywa, kwisha. Mimi sijasema msiwe matajiri, utajiri unakuja, lakini lazima usubiri nini? Majira. Usilazimishe, usilazimishe, usilazimishe. Naomba mjifunze kwangu. Mimi ninaishi nyumba ile ile tangu nimekuja Siloam, sijawahi kudai, na nahudumia wengi mno, sijawahi kunungunika hata siku moja, kwa sababu majira itakuja yenyewe. Majira itakuja automatically, huwezi kuilazimisha majira. Na wageni wengi kweli, kuna kipindi wanatamani wakaribishe nyewe wote, sawa, lakini majira itakuja. Hata mkifunga agano kwa hizo hapo, itakuja majira mtavaa zile za marumaru. Itakuja. Yaani ukipita hata kukuangalia haiwezekani, maana zinawaka waka mno. Itakuja. Hakuna sababu ya complication, hakuna sababu. Tunaingia madeni mno ya kuchangishana bila sababu, mpaka mnachukiana, fulani hakunichangia, fulani hakunichangia, fulani hakunichangia, nilifikiri ananipenda, kumbe hanipendi, ananichekea bure tu, muongo yule, bila sababu yoyote. Kumbe huna habari tu kwamba amefunikwa na neema, pale mfukoni hakuna, anapendeza tu kwa neema. Tunaleta complication bila sababu yoyote. Hilo lilikuwa agano la kale. Mila na desturi za simba, za dubu, za chui na mnyama asiyeeleweka ndio zilikuwa zinatusumbua, na beberu na malkia wa mbinguni. Hao ndio walikuwa wanaleta shida, hao wanatuchomekea chomekea, hatutaki tena kabisa. Ila kama mnazo watu, sijawakataza, mimi nazungumza tu, msijiumize. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba nyie mtakuwa wa mfano na sisi tutajifunza kabisa kwenu. Upendo wa ajabu kabisa wa Agano Jipya tutauona kwenu, furaha tutaiona kwenu. Ngoja niwape siri nyingine, namalizia sasa. Chochote mtakachokutana nacho, msiende kuomba kwa jirani, shikaneni mikono, mshukuru pamoja, kimeisha hapo hapo. Niwape siri moja, niwape siri moja. Hata usipopiga simu kwa Joshua huyu wa uponyaji, shida yoyote unayokutana nayo, ukiombewa na kichwa wako au na kanisa wako au na watoto wako, inaisha hapo hapo. Hata ukitamka neno moja tu kwa dakika moja, shida inaisha hapo hapo. Ni siri ya ajabu sana, wala huna sababu jambo jipya ya kuona jambo la tofauti kidogo kwa kanisa wako ukaenda kuuliza kwa jirani. Mungu akupe nguvu, muulize yeye mwenyewe. Na wewe wokovu kamili, huna sababu ya kuona.
Alafu na wewe amini. Kama amekudanganya baadaye atatubu, atakuja kukueleza, nilikuwa naona aibu kukwambia issue iko. Huna sababu. Mimi sijawahi kuuliza chochote kuhusu mambo ya rohoni kwa baba yake wala kwa mama yake wala kwa kaka zake wa zamani. Sijawahi tangu nimuoe. Na wala yeye hakuwahi kuuliza chochote kuhusu mimi kwa huyo baba wa zamani aliyekwisha lala na kwa mama wa zamani wala kwa ndugu yangu yoyote. Aliniuliza mimi na mimi nilimuuliza yeye. Tangu huko kaka huyo ya mabonde kinama. Sasa nyie mnakosea. Ngoja nikamuulize baba yake. Ni tabia. Ngoja nikamuulize mama yake. Mnakosea. Sasa hivi tuko kwenye agano jipya. Nasikia? Yaani itakuwa haina maana ya huyo kanisa wako na kichwa wako Mungu kuonekana kwa sura yako. Kama unaenda kuuliza kwingine. Mnanielewa? Hebu naomba tubadilike ndani. Tujue kabisa Mungu amefanyaje? Ametuhamisha. Haya, simameni tumshukuru. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki na kuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatosha. Unastahili kuabudiwa kwa yote ambayo umetutendea. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeendelea kuyafunua kwetu. Tunasikia furaha, tunasikia amani. Ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya agano jipya ambalo limesimama lango la leo. Hapa tunapiga makofi ya shangwe kwa uwepo wako kuingia mahali hapa katika damu yako. Ndio. Sasa kwa agano jipya hili, nataka wote kwa pamoja mwende na wasimamizi wenu, wazazi, muongee nao kwa pamoja, muwashukuru kwa kuwalea na kuwaruhusu kumjua Mungu wa kweli. Mwende kwa pamoja. Nendeni. Msindikize, nendeni kwa pamoja.
Namshukuru Mungu Baba aliyekujalia nchi kwa ajili ya neema ambayo amenipa lango la leo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi ambao wamenilea kuanzia nikiwa mdogo, wamenisomesha, wamenitunza mpaka nimefikia lango la leo. Kwa hiyo nina kila sababu za kumshukuru Mungu sana kwa ajili yao, na Mungu awabariki. Amen.
Shikamoo kanisa. Na mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya kibali cha siku ya leo na kwa ajili ya lango la leo. Napenda niko mahali hapa mbele ya wazazi wangu na mbele ya kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu. Napenda kumshukuru Mungu hata mahali ambapo wazazi walinilea, walinitunza, walinisomesha, na napenda kumtukuza Mungu hata mahali walinipa kupitia Mungu mwenyewe kile kibali kuabudu mahali hapa. Ni neema kubwa ambayo wengine yani ni rahisi sana yani mzazi kukubali. Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu kwa ajili kwamba ni Mungu mwenyewe. Napenda kumtukuza Mungu sana kupitia wao wazazi wangu, na Mungu awabariki.
Wapeni mikono, wapeni mikono na wazazi nao muwape nafasi waseme chochote. Wapeni mikono alafu waruhusuni wazazi waseme kitu.
Tenda neno.
Shika neno.
Nasi tunamshukuru Mungu kwa siku hii njema iliyompendeza leo kuwa mahali hapa. Tunashukuru kwa ajili ya makaribisho yenu, watumishi wa hapa na waumini wa hapa, maana sisi ni wageni. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya binti yetu, ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kijana wetu, kwa sababu Mungu mwenyewe imempendeza kuwa hivi.
Sawa.
Tunaomba neema, tunaomba baraka zake, tunaomba rehema zikawafunike, ili katika maisha yao watakayoanza kesho, Mungu awe katikati yao, wakawe na uzao mwema, wakawe na maisha mema yenye baraka, yenye furaha, yenye amani.
Sawa kabisa.
Amen.
Imekuwa hivyo. Mpeni huyo naye. Mpeni huyo mama naye aongee. Huyo mwingine alianza hajaongea. Kuna mlie muadresi hapa kwa. Ambaye amekuwa address hapa, si ndio?
Shika neno.
Tena.
Kweli nashukuru sana, nashukuru kweli kupata watoto wangu hawa wawili. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Imekuwa.
Shika neno. Mimi nasimama kwa niaba ya wazazi wa Kichwa ambao wamecheleweshwa kupata usafiri wa kuja huku, lakini wakasema kwamba basi simama kwa niaba yetu kwa ajili ya kuwakilisha wazazi wa Kichwa.
Sawa.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wetu kupata kanisa ambayo anatarajia kufunga agano lango la kesho. Watoto wetu wote nashukuru Mungu kwa ajili yao.
Imekuwa hivyo. Asante. Basi na sisi kanisa tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Hizi sadaka mnazoona wataondoa tu fungu la Mungu. Zile ambazo ni kwa ajili ya Mungu zitaondoka, lakini zingine zote watapewa wao ili wajue Mungu amewaanzishia maisha yenu. Hatuangalii kwamba ni kiasi gani, hata ingekuwa kidogo namna gani, ila sisi tunachoangalia Mungu, hata ingekuwa shilingi moja, mradi imetolewa na nani? Na Mungu. Basi kwa ajili hiyo tunamshukuru Mungu. Naomba sasa maharusi watarajiwa waje hapa na wazazi wasimame nyuma yao, na sisi kanisa tutapita kuwapa mkono. Piga wimbo mzuri bwana, muangalie kwa huko. Haya, tunaanza sasa.
Ya nchi na